Naitwa Kiagho Kilonzo au Dr. Kilonzo. Mimi ni katibu mtendaji wa Bodi ya Filamu Tanzania. Tuko leo hapa Geita kutoa mafunzo kwa wadau wa filamu na michezo ya kuigiza. Na niseme kwamba Bodi ya Filamu ni taasisi ya serikali ambayo imepewa dhamana ya kusimamia masuala yote ya filamu. Sasa tunatekeleza yale ambayo serikali inataka tutekeleze. Kwa nini tunatoa mafunzo? Kuna sababu za msingi tatu. Sababu ya kwanza, tunatekeleza ilani ya chama, lakini sababu ya pili, tunatekeleza mpango wa maendeleo wa serikali wa miaka 5, na sababu ya tatu, tunajibu maombi ya wadau kupitia maelekezo ya Waziri Mkuu. Tarehe 24 mwezi wa 4 2019, Mheshimiwa Waziri Mkuu alikutana na wadau wa sanaa wa filamu na michezo ya kuigiza pale jijini Dodoma, na aliagiza vitu vingi. Mojawapo ya vitu ambavyo aliagiza ni sisi kutoa mafunzo kwa wadau. Kwa leo tuko hapa tunatoa mafunzo haya kwa wiki moja. Mafunzo haya yatahusisha uigizaji, uongozaji pamoja na upigaji picha. Sasa yako mengi siwezi kueleza hapa ambayo tuna nani, lakini kubwa ni kwamba mafunzo haya tunatoa pia kwa ufadhili wa Ubalozi wa Uswizi pamoja na serikali. Serikali imewekeza pesa, ubalozi wa Uswizi umewekeza pesa kwa ajili ya mafunzo haya. Sasa sambamba na hili, siku ya ufungaji wa mafunzo haya, siku ya Jumapili, tutatoa vitambulisho kwa wadau wa filamu. Smart card. Kuna huu mfumo tunaita mfumo wa utambuzi. Mfumo huu ni kwamba tunawasajili wadau wote wa filamu na michezo ya kuigiza pamoja na sanaa zingine, tunawasajili katika database ya serikali. Tutakuwa tunawatambua popote walipo. Nikitaka kumtrace kwamba anafanya nini, naingia tu kwenye kompyuta, kwenye mfumo na muona kwamba huyu ni nani, anafanya shughuli gani na vitu kama hivyo. Sasa vitambulisho hivyo nimesema ni smart card, viko katika mfumo wa kama hizi driving license ambazo tunazo sasa hivi, lakini pia vitambulisho vya NIDA kwamba kuna taarifa za mdau au msanii kwenye ile taarifa, na anakuwa tumezisajili zile taarifa, tumezingiza katika kompyuta, katika database ya serikali. Tumekuwa tunatoa vitambulisho na wasanii wana vitambulisho, lakini sio smart card. Sasa this time wale wenye vitambulisho vyao watavileta, watavirudisha kusudi sasa tuwape vitambulisho vipya na tuwaingize katika huo mfumo. Lakini pia vitambulisho hivi wanaweza pia kuvitumia katika shughuli mbalimbali, kujitambulisha hata wakienda benki, hata katika taasisi zingine kama polisi na kadhalika. Ndio faida kubwa ambazo watakuwa wanazipata. Kwa hiyo ziko nyingi, lakini nimetaja tu hizo chache mbili kwa leo.
Mimi jina langu naitwa Sagali Mganga, ni mwenyekiti wa waigizaji halmashauri ya mji wa Geita. Mfumo huu ambao unakuja wa smart card ni mfumo ambao sisi kama wasanii tunaamini kama ni mfumo mzuri, kwa sababu kama alivyosema kaimu katibu mkuu kwamba huu mfumo utarahisisha kufahamika, lakini kujua wewe ni nani, uko sehemu gani. Kwa hiyo ni mfumo ambao binafsi utatufanya kuwa tunatembea kifua mbele. Muda mwingi watu wamekuwa wakitembea wakijua ni mtu wa filamu, lakini hana ule udhibitisho rasmi tofauti na jina au na kusajiliwa sehemu zingine. Kwa hiyo huu mfumo wa smart card mimi naamini kwamba hivi serikali ulete kwa nguvu ili kuhakikisha inatufanya sisi wasanii kuwa na kifua mbele popote pale tunapoenda.
Kwa majina naitwa Eliza Malo Mnyoro. Hapa katika tasnia ya filamu ya uigizaji naigiza kitengo cha director, mwongozaji. Kwa kweli tunashukuru kwa mafunzo haya, nafikiri yatatusaidia kufika mbali na vipaji vyetu vitaonekana. Wito na uweza kutoa kwa wasanii kutumia hii fursa ni kwamba wajitahidi, wasizibe vipaji vyao, wajitokeze kwa wingi ili waonekane. Kama fursa hizi sisi tunazitumia zinaweza zikatusaidia kwa namna ambayo tumepata mafunzo, naona tutafika mbali.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.